Amen. Amen. Mshangilie Yesu. Amen. Mungu awabariki. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa tena siku ya leo, siku ya tatu imejaa neema. Tunaendelea na somo letu la jinsi ya kulinda, jinsi ya kupigania na kulinda miliki zetu, yale ambayo Mungu ametupa kwa njia ya maumivu sana pale msalabani, ya mateso makubwa sana, na kwa upendo mkubwa mno mno sana ambao unahitaji uvumilivu. Mungu akatupa amani, akatupa furaha, akatupa uzima, akatupa mali, akatupa utajiri, akatupa wenza, akatupa watoto, ametupa vitu vingi, akatupa huduma, mambo mengi ambayo Mungu ametupa. Sasa kazi yetu sisi ni kuyapigania na kuyalinda, lakini pia yako ambayo tunahitaji kuyateka tukayachukue yawe yetu. Kwa hiyo tuliendelea kujifunza, tukasema sisi ni watu waliobarikiwa sana na wanalindwa sana sana sana, lakini kuna bahati mbaya zinatokea ambapo maadui zetu wanafanikiwa kuharibu baadhi ya vitu vyetu, wanaiba na wanasumbua watu wa Mungu. Sasa tukaona wanapata wapi mianya, matobo yako wapi? Tukaanza kujifunza mambo mengi hapo, na tulisema ili tuweze kupata ushindi mzuri ni vizuri kuwa na maarifa, kupata maarifa tukajua shetani anapitia wapi. Je, anapitia kwenye makosa, anapitia kwenye laana, au ni yale maanguko niliyopitia? Sasa leo tunaingia mbinu ya pili ya kujua. Mbinu ya pili ambayo ni muhimu sana katika vita hii tulionayo ya kulinda vitu vyetu, kuvitetea na kuchukua vingine ambavyo Mungu ametubariki. Mbinu hii ya pili inaitwa kuisikiliza na kuitii sauti ya Roho Mtakatifu. Kuisikiliza na kuitii sauti ya Roho Mtakatifu. Unayaona mambo haya ni mambo ambayo umekuwa ukiyasikia sana, lakini yanakuja kivingine na Mungu ana msisitizo wake katika mambo haya. Kuisikiliza na kuitii sauti ya Roho Mtakatifu. Nitaanza kusoma kitabu cha Isaya sura ile ya 30 mstari wa 20 mpaka wa 21. Kuna ahadi pale inasema hivi. Isaya 30 20 na 21 anasema, na ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba, lakini walimu wako hawatafichwa tena, ila macho yako yatawaona walimu wako, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Tuunganishe na Zaburi 32 ule mstari wa 8. Zaburi 32 na ule mstari wa 8, Biblia yetu inasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Sasa hii ni ahadi ya Mungu kwa watoto wa Mungu. Tunataka tuitumie kwenye vita. Tuko kwenye mapambano ya kutetea tulivyopewa. Sasa mtu wa Mungu, Mungu akawa anatufundisha kwamba hapa kuna siri kubwa ya ushindi mkuu kwa watu wa Mungu. Narudia tena hiyo sentensi. Kwenye kuisikiliza na kuitii sauti ya Roho Mtakatifu kuna siri kubwa ya ushindi mkuu wa watu wa Mungu. Na hii ni kwa utii kwenye neno la Mungu kwa ujumla, lakini sasa nazungumzia ule ushauri wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu haya ya mapambano. Watoto wa Mungu wengi tunakosea sana katika hili, kwa sababu kuna sauti ndogo huwa inasema nyuma ya fikra zetu. Kasema utaisikia sauti nyuma yako inasema, inakwambia mwanangu, sasa uko kwenye vita, mwanangu fanya hivi. Kuna kasauti huwa kanakuja nyuma ya maamuzi yetu, na sisi wakati mwingine bahati mbaya tunaamua kuipuuza kwa sababu tunatafuta sababu mbalimbali, tunaizima, tunaiondoa ili tuendelee kufanya tunachofanya. Unaweza ukasikia Roho Mtakatifu anakuambia kwa nyuma, mwanangu, hilo ni kosa, lakini tunaendelea kulifanya.
Mwanangu ondoka hapo. Lakini tunaendelea kukaa hapo. Mwanangu nyamaza, usiseme chochote. Unapozungumzishwa usiseme chochote. Hayo maneno ni silaha. Kuna kitu nyuma yake kinakutafuta. Mwanangu usiseme chochote. Lakini unashangaa mtu anaamua kusema. Ilinikuta mimi, sikujua kama ni shambulio, kwa sababu nilishasema wakati the comedy wanaanza, sijasema mimi ni dhambi, lakini mimi natoa ushuhuda. Walipoanza mimi nilizuiliwa kutazama kabisa. Wakaniambia wewe hata ukisikia wanacheka kiasi gani, wewe usitazame. Na mimi nasema sawa. Siku hiyo niko Iringa na kunywa maziwa mahali kwenye mgahawa, kuna baridi, alafu nilinyoa kipara, sasa nikawa nimevaa kofia kwa sababu ya baridi. Kipindi kile kikafika, nikasikia huku ndani, toka nje. Nikasema sasa nje kuna baridi. Nikasikia tena toka nje. Nikasema sitaangalia. Nikachukua kofia yangu nikaishusha hivi. Nikawa mle mle. Basi kadri ilivyokuwa inaendelea nikawa napandisha macho hivi, afu nasema kwa jina la Yesu. Nikashusha mara, nilifanya mara tatu, mara ya tatu nikasema havitaingia moyoni. Nikaweka kofia vizuri, nikatazama mwanzo mpaka mwisho. Usiku Mungu akanionyesha kitu. Kanionyesha sasa nataka muda wangu wa kusoma Biblia usiku umefika. Nataka kuamka. Biblia yangu iko pale, hawa jamaa wanaoigiza wako hapa. Kila nikitaka kunyoosha mkono kwenye Biblia naishia kwa hao waigizaji. Kila nikitaka kunyoosha mkono nashindwa. Nilipoamka nikaambiwa chagua, unataka kuwa mwalimu wa neno langu au kuwa mwalimu wa maigizo? Unafikiri ungekuwa wewe ungefanyaje? Nilianguka nikalia sana, lakini nikajifunza. Kumbe kule kulikuwa na shambulio linakuja kushambulia kitu changu kilichoko ndani, nyuma ya kile kitu, na Mungu alinikataza mimi, nikapuuza ile sauti, vita ikaingia. Usiku nataka niamke kwenye mapambano yangu, nguvu hazipo tena. Adui ameshafika, kazuia neno, Biblia akaiweka mbali, siwezi tena kwenda kule nikafikia kwenye neno. Na nilikuwa nikisoma neno napata nguvu za kuomba. Ina maana tayari nilikuwa nimeshambuliwa. Sasa kuna kasauti fulani kadogo fulani hivi huwa kanakuja nyuma ya maamuzi yako, kanakushauri, kanakuambia mwanangu usifanye hivi, mwanangu ondoka hapo, mwanangu usiendelee kukaa hapo. Bahati mbaya huwa tunaogopa watu. Mungu atusaidie sana. Pale ndio kwenye tunakoshindiwa. Wala ushindi wa shetani jamani hauko kwenye mambo makubwa, ni madogo madogo sana. Hata kwenye mahubiri sisi tunaohubiri, mimi nilipitishwa hiyo testi. Kuna kitu unataka kuzungumza, unasikia kabisa rohoni, Roho Mtakatifu mapema kabisa usiseme. Alafu unasikia mhubiri anajitia moyo anasema, ngoja kuna kitu bwana nataka, lakini najua mtajisikia vizuri. Sikiliza, tayari wewe ulishatoka kwenye reli. Kwa nini mengine ukusema hivyo ila hilo umesema? Manake kuna sauti nyuma ilikwambia unaingia pabaya, kuna watu waumiza, kuna watu utawajeruhi, tayari unaingia siko. Sasa kale ka sauti usikapuuze. Bwana atusaidie. Haleluya, watoto wa Mungu. Tunapopuuza kale ka sauti ndipo tunapopotezea ushindi wa vita vyetu, na tukiitii ile sauti tutashinda sana. Naomba tusome mfano huu katika Wafalme wa Pili sura ya 6 8 mpaka 12. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 8 mpaka wa 12. Kumbuka mtu wa Mungu, tunatafuta matobo na mianya. Shetani anatushindia wapi? Anashindia wapi haya majianti? Hawa waombaji, watu wa Mungu wenye mabaraka yote haya, ahadi za ulinzi, shetani anatukamatia miguu wapi? Kwa sababu siku hiyo hapa inasemwa miguu inashikwa, na mimi nilikuwepo. Na kwa sababu nilikuwepo, ina maana na mimi miguu ni miongoni mwenu. Ndio maana Mungu alifanya niwepo. Shetani anashika miguu, anaanzia wapi? Anatoa wapi ujasiri? Anathubutuje? Kuna sauti tunapuuza ya vita. Biblia inasema, basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwapo mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami.
Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili, akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno yanenayo katika chumba chako cha kulala. Wapendwa, haya aliyoyafanya Roho Mtakatifu hata leo anayafanya kwako, kwa kila mwamini. Mimi niliaminilo ni hili ambalo ndilo kweli. Hakuna mchawi atataja jina lako mahali Mungu asikutahadharishe. Hakuna mtego utaingia wowote. Na narudia kusema, hakuna mtego wowote, hakuna anguko lolote mtoto wa Mungu atapitia, wala hasara kwenye biashara ambayo hana taarifa. Nimepoteza muda sio mrefu sana, ndio maana nikajiuliza maswali, Mungu akanipa somo. Nimepoteza karibu milioni 13,600,000 na mtu fulani tulikuwa tunafanya biashara, lakini wakati zile hela bado ziko kwenye akaunti yangu sijampa, Mungu akasema na mke wangu akasema, nimeota ninagombana na yule mtu, hatutazamani, kanichukia, tumekasirikiana sana. Nikamwambia hivi haraka haraka, nikasema okay, omba usije ukagombana naye, kwa sababu moyo umeshaamua kufanya biashara na huyo mtu. Sikutaka kusikiliza neno ambalo Mungu anasema, wala sikufuatilia ile sauti. Kilichotokea, yule niliyemwamini akanipiga lile bomu, nikaanza kuogopa kurudi kwa mke wangu, ibidi nianze prayer. Hayo mambo yakawa yananipa maswali, kwa nini Mungu, hii inakuwaje? Nilimshirikisha mtumishi wa Mungu hapa, rafiki yangu, alijiuliza swali ambalo yeye kasahau, mimi likanipelekea kutafakari. Akasema, kwa nini, shida iko wapi? Nikaondoka na yale maswali, Mungu akanipa majibu ya somo hili. Mnapuuza sauti inayokuja kuwaokoa. Ushindi wetu wala hauko kwenye ushindi wa shetani, hauko kwenye mambo makubwa. Sisi ni watu hatari sana, lakini kuna mbinu tunakosea. Hii sauti wapendwa, hata leo bado Mungu anasema. Na naomba niseme hivi, kuna haya sentensi inayofuata kwangu nimeweka maandishi mekundu. Vita yetu hii wapendwa, sio ya kukariri. Narudia tena, vita yetu ya kiroho sio ya kukariri, sio ya uzoefu. Haina kusema mimi nina miaka mingi usinibabaishe, mimi najua sana. Sikiliza, hii vita haina uzoefu tu, haitegemei uzoefu tu, si ya mazoea wala ya ufundi tu. Vita hii inahitaji utii zaidi kwa Roho Mtakatifu. Mimi nakueleza hivi kwa sababu imeshakula kwangu mara kadhaa. Inawezekana na wewe ni mwanachama mwenzangu, lakini Bwana amekuja kutuokoa. Hii vita wapendwa, inahitaji utii. Huwezi kusema utapigana na shetani leo kama ulivyopigana naye jana. Sikiliza Roho Mtakatifu anasema nini. Haleluya. Utii katika vita hii wapendwa ya kiroho ni zaidi ya sadaka, ni zaidi ya kufunga, ni zaidi ya kukemea. Niliwahi kufanya biashara ya kupanda, nikafundishwa somo la kupanda sadaka, nikachukua sadaka nikaenda kupanda. Nilifanya biashara nikapigwa hasara mpaka na mtaji. Siku nimepiga magoti namwambia Mungu nilipanda, nikafundishwa somo ambalo siku nyingine Mungu atatupa neema tujifunze. Swala sio kupanda peke yake, swala sikiliza wapendwa, tusikilize Roho Mtakatifu anasema nini. Wakorinto wa pili 10:3 Biblia inasema tunaenenda katika mwili lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, si ndio eh? Kwa hiyo hatuhitaji kukariri wapendwa wangu. Mungu akusaidie, ushindi wako uko hapo tu. Inawezekana maisha yako hayana laana hata moja, wala hujawahi kuanguka kwenye majaribu, wala huna makosa, ukosei. Kosa lako ni kwenye kuitii sauti ya Mungu. Na Kuna wakati tukitii hii sauti, Mungu akawa anasema tutashinda kwa kulala tu. Haleluya. Mungu anakuambia tu usiondoke, rudi ndani kwako ulale. Kwa kucheka tu. Kuna vita inakuja, mtu anakuletea maneno, unakwambia nakwambia fulani anakuchukia sana, fulani kasema, afu unacheka tu, unampiga shetani. Haleluya. Wala uhitaji kwenda kusema navunja miguu yake. Kwa nini? Unacheka tu. Yaani kuna vita tutashinda kwa kucheka tu. Haleluya. Kuna vita tutashinda kwa kuamka tu. Unaamka tu unakaa. Wachawi wanakuja, wanakuta uko macho, wanashindwa cha kufanya. Kesho wakija wanakuta uko macho. Upo tu umetii. Hawa watu sio wa kuwaendea hawa. Kila tukipanga anajua. Umeshinda, utii. Mungu atusaidie. Wakati fulani anakuambia usipite njia hiyo. Wakati fulani nyamaza. Wapendwa, ushindi wetu ni rahisi sana tukiwa tunamsikiliza Roho Mtakatifu. Haleluya. Mungu hawezi kunyamaza ikiwa amemwona adui anajipanga kwa ajili yako, hawezi. Tatizo huwa tunaleta ujuaji, tunaleta mazoea, tunaleta uzoefu, tunakuwa wavivu, tunatafuta sababu. Siku moja Roho wa Mungu akatusemesha, kumbe wachawi wamepanga waizime familia yangu sha. Wanakasirika kwa sababu natumika, kwa sababu nafanya hivi na hivi pale kanisani. Wakakasirika, wakataka wazime familia. Inawezekana hata hapa ninapokufundisha hizi mbinu, shetani ananipania, lakini hicho mimi hakinisumbui. Haleluya. Wakasema, nikasikia niko kwenye ibada, nikasikia Alhamisi siku ya machinjo, Alhamisi siku ya machinjo. Tukawa kwenye maombi, nikasema hakuna anayechinjwa. Tulipiga maombi tukavunja. Kila tukiombea siku zile, tuna ibada ya jioni Jumapili nyumbani, tunaombea siku zote. Ikipofika Alhamisi, nasikia tena Alhamisi siku ya machinjo, tukabatilisha. Alhamisi nikabebana mimi, mke wangu na watoto wetu tulikuwa nao wawili, tukapanda bajaji ya kukodi vizuri, tukaenda Mwenge kutembea. Tumefika Kimara, ghafla bajaji nani boda nini daladala ilikuwa mbele yetu ikafunga breki ghafla. Nyuma kuna daladala inakuja spidi, sisi tuko katikati, tunataka kufinywa, yule wa bajaji akakwepesha, tukabanwa pembeni hivi. Tukatoka sema Yesu ni Bwana. Tumeendelea na safari, tukaenda, tumetembea, tumerudi. Tumefika sehemu tunakaribia nyumbani, tulikodi tena bajaji yetu, wakati huo hatuna gari. Tumefika kwenye daraja ambapo magari hayawezi kupishana, tuko katikati ya daraja, ikatoka kule kosta ya wanafunzi imefeli breki, imekuja ikampiga mtu wa pikipiki pembeni. Mimi nimeshika mtoto nimemwegamia huku, nikajisikia kumgeuza, dakika moja tu namuweka hapa, tulisikia bajaji imepigwa hapo hapo nilipotoa kichwa cha mtoto. Alafu kumbe dereva bajaji kaiona, akaanza kupambana, anakwepa kidogo tu, daladala ilipita ilipiga pale, tukasukuma pembeni. Hey, sisi hatuelewi. Pale nikakumbushwa Alhamisi siku ya machinjo. Sikiliza nikwambie, tii sauti ya Roho Mtakatifu, hayatatupata waliotupangia. Siku nyingine Roho Mtakatifu kanaambia leo ombeni mara tatu. Tumeomba pale na mke wangu asubuhi, tukasema leo ombeni mara tatu. Sisi tukaomba asubuhi, tukaenda tena kutembea. Tumeenda kutembea mchana ukapita. Saa 12 tumerudi tu. Yaani ile tunaingia, mimi niko chumbani, alafu mke wangu yuko jikoni tayari wamekoka, wamewasha gesi yao, wanapika pika, wanakoroga uji wa ugali. Mimi nikasikia haraka sana, chukua Biblia, waambie watu wako nenda kwenye ibada yenu. Nikawaambia jamani, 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 twendeni. Wakazima, wakanitii, wakazima gesi yao na nini nini, tukaja kwenye ibada. Tuko kwenye ibada, Roho akaniambia simamisha jina la Yesu juu ya nyumba yako. Nikaomba, nikasimamisha, dakika tu chache tukafanya ibada. Nikasikia haya, ondoka, nenda nyumba ya jirani. Nikaenda kumsalimia yule baba mwenye nyumba. Baba, shikamoo, nimekaa, unaendelea? Nasikia tena, ondoka, rudi nyumbani kwako. Nimerudi nyumbani nakuta bonge la paka mlangoni linaniangalia. Nalifukuza linaniangalia. Nikachukua mti nikaanza kukemea kwa jina la Yesu, likachechemea, likachechemea, kwenda nyuma ya nyumba nakuta kuna mama yuko uchi anajipiga piga hivi. Kashikwa na nguvu za nani? Mungu alisema ombeni mara ngapi? Mara tatu. Kama tusingetii kuzima majiko ya ugali na vitu vingine, yule mchawi kuna kitu alitaka kufanya mapema, maana anajua muda wetu wa ibada, alitaka afanye timing. Roho Mtakatifu akafanya timing zaidi yake. Tunashindiwa hapo kwenye kutii.
Siku tunazoambiwa funga, sisi tunakula, tunasema tafunga kesho. Saa unapoambiwa amka uombe, unasema taamka baadaye. Anza kufanya hiki, tutafanya kesho. Ikanikuta siku moja niko sehemu moja inaitwa Mtwango, kuna baridi kwa kina mama mtumishi kule. Nimelala, Roho Mtakatifu akaniamsha, amka uombe. Kutoa kichwa hivi kwenye blanketi, ile baridi, nikarudisha kichwa, nikajifunika vizuri. Dakika moja haikupita, ukaja usingizi mzito. Ghafla nikasikia nakabwa, nikaanza kuhangaika. Sasa ile sio ya kulala tena, kukabwa. Ghafla nataka kuamka, naona kuna mikono imetoka uvunguni imeng'ang'ania miguu nisishuke, alafu nyingine inakaba. Nikaanza kutubu, Yesu nisamehe, nikakurupuka. Nilipoamka nikaanza kulia na kuomba msamaha. Unafikiri ningelala tena? Sasa haya yanawakuta wengi, hawasemi tu. Wapendwa, ujuaji na ubishi kwenye sauti ya Roho ni hatari sana. Bwana atusaidie. Pale ndipo shetani anaposhindia. Kuna sauti wakati mwingine Mungu anazileta kwa wachungaji. Hii ni wiki ya kufunga. Hiyo ni sauti inaweza ikaja kwa namna mbalimbali. Rafiki yangu mmoja, tuko kwenye huduma, sauti ya Mungu ikapitia mimi. Tumefanya mkutano, tukashuhudia, tukafanya sinema mpaka saa 4 saa 5 tumechoka. Yaani mimi ndo, yani nimechoka na wenzangu. Tunaenda tu kulala hivi, naweka tu ubavu nasikia, msilale, amka nenda mkaombe. Nikaamka, mimi ndio mwenyekiti wa timu, nikawaamsha amsha, jamani amka amka. Mtu mmoja kwenye kundi akanigomea. Yeye kumbe nafsini mwake alisema yeye huwa anaongozwa na Roho, kwa hiyo akalala. Usiku saa 7 tulisikia anataka kufa. Asubuhi yake ndio anaanza kutubu, nisamee mimi wakati nyewe mnaamka kuomba mimi sikuomba. Jamani, tii sauti ya Mungu. Ushindi wako uko pale. Haleluya. Tabia hizi wapendwa, za kupuuza na za ubishi na uzoefu na ujuzi na kuahirisha, ndizo zimeleta madhara kwa wengi sana na maangamizi kwa wapendwa wetu na mali zetu na faida mbalimbali katika ufalme wa Mungu. Ndio maana umewahi kusikia watu wanasema, halafu nilisikia kabisa, yani jamani ajali, wakati napita pale nilisikia kabisa niachilie damu ya Yesu. Kwa nini ukuachilia? Watu wameshakufa, alafu mtu anaanza kusema yani nilisikia kabisa, yani nilisikia. Sikilizeni, ukisikia tii, ushindi wetu uko hapo, kufeli kwetu kuko hapo. Na Mungu anasema na kila mtu. Mungu atusaidie. Ushindi wetu wapendwa uko hapo. Mungu hawezi kuleta mzigo wa kuomba bila sababu. Wewe unasikia, nitoe ushuhuda wa mtumishi hapa. Wakati anaongea mambo ya kushikwa miguu, alikuwa ameenda harusini, yuko kwenye harusi akasikia mzigo wa kuomba, akatafuta kanisa lolote, si ndio? Mimi nakumbuka huo ushuhuda. Kaingia kanisa lolote, kaanza kupiga maombi pale. Kuna kitu shetani alitaka kufanya kibaya zaidi, Mungu akawahi. Tuwe na hiyo tabia. Wakati fulani naonaga misezi wangu ameniandalia chakula kizuri kabisa, kaweka pale mapochopocho na nini, maana anajua kula kwangu ndo hivyo tena. Kwa hiyo siku akiniuliza uko hewani leo, namwambia niko hewani. Kaweka mapochopocho, nashika tu kikombe, nasikia hakuna furaha ya kula. Anaona tu nimeshika kikombe. Zamani alikuwa anauliza vipi, zamani alichukia, baadaye akanielewa. Akiona tu nimeshika kikombe nimetulia hivi, ananiangalia tu kwa pembeni, naondoka. Jioni naulizwa unakula, kwa sababu kula yani haieleweki. Umeelewana? Siku nyingine. Kwa hiyo kula kwetu watumishi sio tu kwa sababu nina njaa, nasikia furaha ya kula. Mimi kama nasikia furaha ya kula, yani nasikia kutoka, kama sisikii, nikigusa tu, nikisogelea, hata sikuwa na ratiba, hamu na furaha ya kula haipo, na nikiacha kuna kitu. Bwana asifiwe. Nilimuona Mungu katika hali hii ninayokuambia ya ushindi. Tulikuwa tumehamia nyumbani kwetu, bado makazi mapya. Kulikuwa na wadudu wengi, wale tandu wale na nyoka.
Sasa naweza nikawa nimelala, nashangaa tu macho yamefumbuka, nasikia ondoka, nenda sebleni. Naenda nakutana na bonge la tandu, naye ana safari kuja chumbani, namuua, narudi kulala. Naweza nikawa nimekaa ndani, nasikia tu chukua tochi, zunguka nyuma ya nyumba. Nazunguka, nakutana na nyoka ana safari ya kuja kwangu, namuua. Yani mpaka ikawa mshangao. Na Mungu huyu jamani, hivi Mungu anashughulika na watoto wake namna hii? Sasa kama tandu tu hivyo, je mchawi, je shetani kabisa anakuja kuharibu vitu vyangu, Mungu kanyamaza? Sio Mungu tunayemwabudu. Tatizo ni ubishi. Nimepoteza milioni 13.5 kwa sababu ya ubishi. Saizi hata nikiwa naomba ninambariki sana yule ndugu, alafu nasema mimi ndo nina matatizo kwa sababu nimemsababishia majaribu. Na jana lini nilikuwa namuombea maombi, naondoa laana isiwe juu yake hata moja. Mungu asimhesabie hatia yoyote katika hilo, ila mimi Mungu nisamehe. Tumsikilize Roho Mtakatifu. Ushindi wetu uko hapo. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Sasa hapa tena sikiliza, huku nimeweka alama nyekundu hivi. Ushindi wetu katika hili sasa uko katika ile sekunde ya kwanza baada ya kusikia. Sekunde ya kwanza imekwambia simamisha gari. Ushindi wako baada ya hapo uko kwenye hiyo sauti ya kwanza. Siku moja misezi wangu akanambia yuko kwenye daladala, anamuona mama mmoja anatembea kule mbele, akasikia muombee yule mama. Akatii, akaanza kwa jina la Yesu, namfunika damu ya Yesu. Kama dakika moja daladala hiyo aliyokuwa akapanda ikafeli, sijui mskani, ikaacha njia, inamfuata yule dada, ikamkosa dada, akaanguka, na akakazana kwa jina la Yesu fire, lakini alitii. Asingetii, daladala ile ilikuwa inaponda yule mama. Kuna watu wengi tumewasababishia vifo kwa sababu ya ujeuri, chapati. Eti nimeenda ugenini, wameniletea chakula, Roho anasema usile. Watanionaje? Sikiliza, acha kula. Ushindi wako uko hapo. Jina la Yesu libarikiwe. Juzi wakati nafundisha masomo ya staili hii mahali fulani, mama mmoja akanipa ushuhuda baada ya kufundisha. Akasema, mtumishi, ulichosema ni kweli. Nikasema hata sio mimi, ni Mungu kasema na wewe. Akawa anatoa ushuhuda, anasema juzi nyumbani kwangu tulikuwa tumepika chakula vizuri, ghafla nikasikia funika chakula, watu wote wamenawa kabisa, na wengine watoto walishaanza. Akasikia funika chakula, anza kuomba. Akafunika, akawakataza wote, wakaanza kuomba. Wamepiga maombi, piga maombi, piga maombi. Anasema wengine walikula, yeye hata hakusikia. Kaendelea, kaendelea. Ghafla mtu mmoja alikuwa kwenye nyumba ile, wakashangaa hawezi kutembea, anatembea anajiburuza kwenda ndani. Ghafla kesho anasema sitaki kukaa hapa, naondoka. Baadaye wanakuja kukagua chumba, wanakuta kuna damu mahali zimewekwa. Alikuwa ameachilia skadi saa ya kula, maana alijua sio rahisi kuacha chakula kuingia kwenye maombi. Leo hii tutaacha chakula, tutaingia kwenye maombi. Hata kama umekata tiketi ya treni ile royal class 120,000, alafu ghafla umefika pale stesheni, Roho wa Mungu anasema hakuna kupanda, anza kuomba. Usianze kusema sasa karibu muda uisikiliza, inapiga sasa wani kule wanasema tunafunga milango. Sikiliza, kaa pale Roho alikokuambia. Lile treni linaweza likaishia hapo. Wangapi wanaelewa? Ushindi wetu uko kwenye kuitii sauti ya Roho Mtakatifu. Sekunde ya kwanza na ya pili, ukichelewa tu kufanya maamuzi, utaanza kusikia sauti za mbadala. Sasa Mungu akaniambia kuna namna tano za vita, wewe utachagua unataka ipi. Ingawa mimi nitatoa mapendekezo. Ziko namna tano za vita hii ya kiroho, na zinaendana kabisa na vita za kawaida za kidunia hizo. Namba moja, kuna kupigana ana kwa ana, yani unapambana na adui. Kuna ile kupigana ya kupambana, wachawi wameshakuja tayari, kuna mashambulizi, unaanza kupambana. Kwenye Kiingereza wanaita reacting, Unafanya, una react, unapambana sasa, mnarushiana, piga pa, piga piga piga. Hiyo ni aina ya mapambano. Aina ya pili ya mapambano ni kulipiza mapigo na kukarabati vilivyopigwa baada ya kupigwa. Unalipiza mapigo baada ya kutandikwa. Kwa hiyo adui anakuja na kupiga, unakasirika, unaanza na wewe sasa kushambulia. Hiyo inaitwa kwenye Kiingereza wanaita retaliating. Retaliating ni kwamba unaenda sasa na wewe kulipiza, kama wanavyofanyiana Israeli na Iraki na Iran. Huyu anapiga, baadaye na huyu anaenda anapiga. Wanafanya hivyo retaliating. Kwa hiyo unalipiza. Na hiyo kwenye kiroho pia ipo. Walishakuja wamepiga milioni 13,600,000, sasa naanza kushambulia mapepo yaliyoiba. Hiyo mimi siitaki. Bwana atusaidie sana. Naanza kuchoma roho zilizoiba, naanza kurudisha, naanza saa hizi niko kwenye maombi ya kuziba magepu na kuiziba hiyo nao sio kazi rahisi, si ndio? Hela kama hiyo ikipotea sio kazi rahisi. Kwa niko na kwa tunafanya kazi ya kujenga. Tayari ulishapigwa, tayari ulishajeruhiwa. Namba 3 ni kulinda usipigwe wala usivamiwe. Hiyo inaitwa protecting. Unalinda usipigwe wala usivamiwe. Unalinda vitu vyako. Kwa hiyo wewe uko kabla ya, unazunguka ulinzi, lakini haupigi, ila unajilinda. Namba 4 ni kupiga kabla ya uvamizi, yaani unapigia kule kule kwenye kambi yao. Hiyo inaitwa kwenye vita inaitwa preemptive. Unampreempt adui silaha zake, kama juzi walivyofanya Israeli, wakapiga wakawapiga wale Hezbollah, wamejipanga vizuri, kabla hawajarusha yakapigwa yale mabomu pale pale. Inaitwa preemptive strike. Kuna unapiga kambi ya adui kabla, yani anataja tu majina yako, ananyukwa hapo hapo. Bwana asifiwe. Anataja majina tu tayari anatandikwa. Hiyo inaitwa ni kupiga kabla ya uvamizi. Lakini namba 5 ni kuwasaka na kuwachokoza ili kuwapiga. Unawasaka wako wapi? Unawachokoza na waprovoke. Unafanya offensive strike. Unawapiga huko huko. Unatafuta wako wapi? Sasa wewe nafikiri umeshachagua, au sio? Sasa namna zinazotufaa sisi tuliookoka ni namba ile kwamba tunalinda. Petro wa kwanza 5:8-9. Petro wa kwanza 5:8-9. Biblia inasema mkeshe wanangu, mshtaki wenu anazunguka zunguka kama simba. Anasema mpingeni huyo. Kwa hiyo kabla hajavamia vitu vyetu tunampinga huko huko, tunamshambulia kabla hajavamia. Hiyo ndiyo Mungu anachotaka, sio hii ya kukarabati. Mungu hataki tufanye ukarabati kwa sababu ukarabati ni mgumu. Yakobo 4:7, Yakobo 4:7 anasema Mungu mtiini Mungu, mpingeni shetani. Kwa hiyo Mungu anataka tumpinge, asivamie mambo yetu. Kwa hiyo lazima Roho Mtakatifu alete taarifa mapema. Haleluya. Ili upinge. Anataka kuleta machinjo, pinga. Anataka kufanya hivi, pinga. Anataka kuleta hivi, pinga. Na ninamuona Roho Mtakatifu. Kuna wakati niko ofisini, nasikia roho imebadilika, naingia kwenye maombi, naomba, naomba, niko njiani, nashangaa vibaka wanataka kupola vitu vyangu, lakini nakumbuka ile anointing. Tayari unashangaa kuna wokovu umetokea. Mungu anataka hivyo. Mungu hapendi hasara. Inamuuma sana wapendwa tunapopoteza. Haleluya. Yaani inamuuma kweli Mungu. Alafu nikwambie, wachawi wakifanikiwa kukuloga mtu Mungu, wanaenda kujitapa kule. Shetani kichwa kinavimba. Wakienda kwa shetani wanainama, wanamsujudu, wanasema wewe kweli una nguvu. Alafu na lenyewe linasema ndio, huyo wanamtaja taja, si unaona hawezi kulinda, msije mkamwamini huyo, mimi nawalinda nyie, si unaona mmetandika yule kule. Mbingu zinasikitika. Sikilizeni, haitakuwa hivyo kwao kwa jina la Yesu. Tutaitii sauti ya kamanda mkuu. Haleluya. Kwa hiyo huu ni ulinzi mkubwa sana dhidi ya mashambulizi.
Pia dhambi inaweza ikashambuliwa kwa sababu unajilinda. Soma pia neno la Mungu utajilinda. Omba kabla kwa kuisikiliza sauti ya Roho utajilinda. Wapendwa, tunahitaji sana kuitii sauti ya Roho Mtakatifu kwa sababu silaha za adui hata zile za kudhoofisha tutazishinda kwa kumsikiliza Roho. Haleluya. Kuna zile silaha za dhambi zile, unaona kabisa haya makwazo ni vita. Hii dhambi inayokuja mbele yangu ni vita, inataka kunidhoofisha, kwa sababu shida ya silaha za kudhoofisha zinakuja na utamu, zinakuja na vyeo, zinakuja na sifa, zinakuja zinapendeza, zina matamanio, zina ahadi, kumbe zinakudhoofisha. Sasa lazima tumsikilize Roho. Anasema no, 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 mwanangu, unadhoofishwa. Mtu mmoja aliwahi kuniita mahali, anasema, Mashauri, kuna kazi hivi tunafanya sasa, nataka tusaini milioni kadhaa, wewe nitakupa kadhaa. Mimi akanizidishia kidogo ili nishawishike, na nina uhitaji wa hela, afu mimi utanipa kadhaa. Nikamwambia, uone kwamba hiyo ni dhambi? Sasa Mashauri bwana mtumishi, najua wewe ni mtumishi. Baada ya hapo alipoona nimesema hivyo hakunijali tena, akaona huyu mshamba, afadhali tuwe washamba. Ile ilikuwa ni silaha inakuja kunidhoofisha. Bwana atusaidie sana. Lakini pia mbinu ya pili hii hapa kwetu ni nzuri, ni kupiga kabla ya uvamizi, preemptive. Bwana asifiwe. Tumuombe sana Roho Mtakatifu. Wakishaanza tu kutaja majina yako, ukishaanza tu kuna mkakati, kuna mtu amejipanga kwa ajili ya kanisa la NLCC, tayari Roho Mtakatifu tunawapigia huko kambini kwao. Mimi hiyo naipenda. Samueli wa kwanza sura ya pili 9 mpaka 10. Samueli wa kwanza sura ya pili 9 mpaka 10. Tunaiona. Hawa Waisraeli jamani wanapigana kimwili hivyo, wanazitumia hizi mbinu na ziko humu zimeandikwa. Samueli wa kwanza 2:9 mpaka 10 anasema, yeye atalinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani, maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda. Washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Toka mbinguni yeye atawapigia radi, Bwana ataihukumu miisho ya dunia, naye atampa mfalme wake nguvu na kuitukuza pembe ya masihi wake. Anasema watanyamazishiwa gizani huko huko. Mimi nimeipenda hiyo. Nahumu sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 9. Nahumu sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 9. Maneno ya Mungu yanasema hivi. Nahumu sura ya kwanza 7 mpaka 9 anasema, Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wamkimbiliao. Lakini kwa gharika ifurikayo atapakomesha kabisa mahali pake, na kuwafuatia adui zake hata gizani kule kule. Jina la Bwana libarikiwe. Wapigiwe huko huko, wakati wananuiza huko huko, wapigwe huko huko. Tunawasambaratisha huko huko wanapoita sura zetu, wanaponuiza, wanapofanya mambo yao. Sasa utaenda kusoma wewe nyumbani habari za vita kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 19 32 mpaka 37. Wafalme wa Pili 19 32 mpaka 37. Tunaona hapo pia kulikuwa na vita, lakini Mungu aliwatandika maadui kule kule gizani. Bado wako kwenye kambi yao, walipigwa wakafa. Israeli hawakuhitaji kupigana tena, wakashambuliwa, mfalme wao akauawa, wakauana wao kwa wao. Israeli wametulia, wala hawajapigana. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20 mpaka 30, utasoma hiyo pia. Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mpaka 20, 20 mpaka 30. Tunaona wakati wa vita za kina Yehoshafati, wao wanaimba kule, maadui wakapigana huko huko, wakapigwa, malaika akapita tinja huko huko. Sasa tunaitamani hii, lakini hii inakuja tunapoomba, tukisikia sauti ya Roho. Sawa wapendwa, eh? Tunaelewana watu wa Mungu? Sasa wengi huwa tunapambana, tayari adui kashakuja, tayari ugonjwa umeshaingia, tayari jambo. Sasa pale tunawasha, kumbe hii jambo lilikuwa serious, kumbe tuko kwenye vita. Jamani tuchome, tuchome, tuchome. Sasa hivi mimi sio shabiki wa yale maombi. Jamani, sasa tunapambana. Sikiliza, Mungu ananiambia mwanangu, maisha yako yawe ya mapambano siku zote. Maisha yako yawe ya maombi ya nguvu siku zote. Sio yale ya kukurupuka, jamani tushavamiwa, jamani hii vyombo vimeungua, jamani mapepo haya haya. Tunaweza kuzuia kabla hawajachoma.
Labda kama viungue kwa mambo ya kiufundi tu. Lakini namba 3 hii nayo tuitake sasa. Baadaye tunatakiwa tuanze vita ya kuwatafuta. Mbona hawajatuchokoza siku nyingi? Wako wapi? Unaitaka hiyo? Bwana asifiwe. Wako wapi kwenye mtaa? Unalianzisha kutembea maombi ya mtaani kwa jina la Yesu. Unapita kwenye njia panda, unashusha damu ya Yesu. Kesho unawasikia, hiyo inaitwa kuwa provoke. Unawachokoza ili uwapige. Mwingine anasema wakishaniacha tu na mimi naachana nao, waendelee na mambo yao. Tunaweza kuwachokoza. Wako mkoa gani? Wako wilaya gani? Wako mtaa upi? Tuwapige, maana hiyo ndiyo kazi yetu. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 8. Biblia inasema Yesu alikuja ili azivunje kazi za Ibilisi, na hiyo ndiyo kazi yetu. Tunazitafuta ziko wapi? Haleluya. Aliyafanya mambo haya Mungu. Naomba hii nikusomee, maana unaweza ukafikiri hiyo sio mbinu ya Mungu. Mungu anataka hivyo. Waamuzi sura ya 14 mstari wa kwanza. Waamuzi sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Mungu anaitaka hiyo nayo wapendwa. Haleluya. Anaitaka watoto wake tufanye hivyo. Biblia inasema Samsoni akateremkia Timna, akaona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti. Kisha akapanda akawaambia baba yake na mama yake akasema, nimemuona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti, basi mnipatie nimuoe. Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako au katika jamaa zangu zote, hata uende kumuoa mwanamke kwa hawa Wafilisti wasiotahiriwa? Samsoni akamwambia baba yake, mnipatie huyo, kwa maana ananipendeza sana. Sikiliza mstari wa 4. Lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana, maana alitaka kisa juu ya Wafilisti. Hivyo unaona Mungu jamani anataka kisa. Anataka kuwatandika wachawi. Anasema basi wakati ule Wafilisti walikuwa wakiwatawala Israeli. Mungu anakasirishwa kuona Wafilisti wachawi wanawatawala watu mahali fulani. Mungu anatafuta kisa. Wako hao watu mahali hapa. Mbona mikono siioni? Hebu kama wapo wajoshe. Mungu anachukizwa, anataka apate shujaa mmoja kutoka NLCC hapa ambaye amepiga wale wanaomsumbua kamaliza, wale wanaomvamia vamia wanataja majina yake kapiga. Sasa ana hamu, anatafuta kisa, anaanza kupita mtaa kwa mtaa. Hii tutaifanya, tutapeleka mikutano ya injili huko, tutapeleka maombi ya mtaa kwa mtaa huko, alafu wakiona tumeharibu vitu vyao watachukia, wataenda kujipanga, tunawapiga. Tukiwamaliza tunachokoza pengine tena. Hiyo ndiyo tabia yetu. Kama sio yako ni tabia ya Mungu. Mimi naitaka na wewe unaitaka, tuwatafute. Siku moja baba akaniambia, mwanangu, mkisikia kuna ajenti kanisani mnaogopa, kwa nini msifurahi? Sema, safi sana, awalete na wenzake, alafu wakishakuwa wengi wengi tunawachoma. Si ndio? Bwana asifiwe. Au tunaogopa? Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo wapendwa, wakati mwingine maadui wanavizia katika mazingira ambayo wanajua huwezi kuomba, huwezi kujitenga ukafanya, huwezi ukaacha hayo mazungumzo, huwezi ukatoka. Yaani wanakufikisha kwenye mazingira alafu wanaachilia bomu. Sasa Roho Mtakatifu huwa anasema pale, mwanangu, no, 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 usilale. Siku nyingine huwa Roho Mtakatifu naenda tu pale kitandani, amewekwa vizuri. Najua kitanda kitandikwa vizuri kinakuvutia kulala, si ndio? Kwa sisi kina baba, sijui kina mama. Lakini mimi kikitandikwa vizuri, yani kinanivutia niingie. Nimeingia tunasikia lala chini. Haya, nalala chini siku ya kwanza sielewi. Kesho hakuna kula, lala chini. Haya, kesho kutwa bomu linakuja. Hiyo siku walirusha bomu, nililipiga kwa sauti ya ajabu. Walinikuta chini, wao walijua nitakuwa kitandani. Kabla hawajafika kitandani nikawatandikia katikati. Hayo yanaitwa maombi ya kuvizia. Roho wa Mungu anakuchukua kwa siri, anakwambia kaa, hebu kaa mahali. Jamani, nawaambieni katika jina la Yesu aliye hai, kumshinda shetani ni rahisi sana. Mdada anasema, mtumishi, sasa huyu kaka kanifuata, lakini nimeota ana mwanamke mwingine, nimeota kanifanyie hivi. Alafu sikiliza, hizo ndio sauti za Roho. Roho anasema na wewe, kuna kitu anatumia na marafiki, unaona kuna, sikilizeni, Mungu husema. Na tangu leo hautapoteza vitu kwenye biashara yako bila taarifa. Vitapotea kwa sababu ya ubishi. Roho Mtakatifu anaweza kukwambia, mwanangu, leo zama kwenye maombi, ombea mchungaji. Tena mimi nilishangaa Mungu aliwahi kuzuia mtu kwenye ibada kwa ajili yangu. Mimi sina habari, sijui kama nitahubiri kwenye lile kanisa. Nimeenda tu na Biblia yangu, nimekaa pale tunasubiri ibada ianze, kumbe wachungaji, mtumishi anahangaika, mchungaji wakuja haje, ameahirisha safari. Sasa anapambana afanyeje, hii itakuwaje? Mimi nimekaa sina habari, bado dakika 5 ibada ianze, nakuja naambiwa, mtumishi, tunaomba twende huku kwenye ofisi utahubiri. Sasa naenda najaribu kupiga magoti, hata siwezi kusema Baba katika jina la Yesu. Sisikii somo lolote. Nimekubali nikasema sawa, na kanisa lao akaniweka mbele, nikakaa sielewi nafanya. Kumbe bwana, saa 10 dada mmoja amekamatwa, ameambiwa ombea mashauri, wala kwenye ibada usiende. Akazamishwa kwenye maombi, akazamishwa, akazamishwa. Hiyo siku nilihubiri, nimepata ujumbe, yani bado dakika moja mtumishi kasimama ndo ananikaribisha, ujumbe ndo andiko likaja. Nilihubiri nikaona kama ninapaa niko hapa, lakini kuna mtu alikamatwa akatii sauti ya Mungu. Tutaokoa wengi tukitii sauti ya Roho Mtakatifu. Tutaponya mambo mengi tukitii sauti ya Roho Mtakatifu. Juzi kuna mwanafunzi mwenzetu hapa alikuwa anaondoka kwenda Dar es Salaam. Roho akaniambia ajali, mwambie asikimbize gari. Sikumwambia, ila kilichoniponya niliomba mchana, tulikuwa na maombi na ratiba, nikaomba sana, nikamwombea, nikamwombea yule ndugu. Ghafla saa 12 tunasikia alikuwa na spidi 160, tairi la nyuma likapasuka, anaenda Dar es Salaam, anawahi huduma, gari machakani polini, ametoka ni mzima, anaongea na simu, gari tu iliharibika wakaivuta mpaka Dar es Salaam. Sikiliza, Mungu alisema, yawezekana ningemwambia hata tairi lisingepasuka. Ubishi na ujuaji umetuponza, umetuchelewesha. Dhambi huna, hauna hatia yoyote, unamtumikia Mungu ila mjuaji. Wakitangaza maombi kanisani unasema mimi wanafunga Ijumaa na Jumatano. Wanasema jamani tuna kambi la mama tunakaa kule tunakesha. Wewe unasema tutaenda Ijumaa. Unajua kuna watu wana hizo roho. Hapo ndio unapofelia. Umeelewa? Leo tutajiombea kumsikiliza Roho Mtakatifu. Kwa dakika hizi nilizonazo naomba nigusie jambo la tatu, alafu hilo tutaendelea nalo sana mpaka Jumapili. Mimi ninaamini kuna kitu kimeingia kwenye moyo wako, na ninatamani hiyo hali utashinda kirahisi sana, mtu wa Mungu. Umenisikia eh? Kirahisi sana. Yaani wewe tii tu ile sauti ile, isikilize, itakupeleka mahali pazuri. Mungu husema, husema kama alivyofanya kwa Elisha hata leo. Jambo la tatu, mbinu ya tatu ambayo ninaigusia, nitataja pointi moja ili kule mbele twende vizuri, ni ushindi wetu namba tatu uko katika kuwa na maisha ya kuomba maombi yanayofaa. Ninajua umefundishwa sana, lakini kuna kitu Mungu atakupa tena. Kuwa na maisha ya kuomba maombi yanayofaa. Kuwa na maisha ya kuomba maombi yanayofaa. Ushindi wetu pia uko hapo. Tunaambiwa kabisa ahadi hizi ambazo sitazisoma na kutajia tu vifungu. Mathayo 7:7 mpaka 11. Baba akasema, wanangu mkiomba mnapewa, mkitafuta jamani kanuni za mbinguni mtaona, anamkibisha mtafunguliwa. Marko 11:20 mpaka 25. Marko 11:20 25. Wanangu, lolote mtakaloliomba katika kusali yale, mkiamini mnayapata. Yaani mbingu zinajua hivyo. Bwana atusaidie. Na tena kuomba sasa, hapo ndio tunaanza tena. Sio kila kuomba ni kuomba kunakofaa, si ndio?
Sio kila kuomba ni kuomba kunakofaa. Kuomba kunakofaa ni kule kunakoleta majibu. Kuomba kunakofaa ni kule kunakoleta majibu. Na kuomba Mungu akasema ni sawa mwanangu na kuwa na kisu au shoka ukakikata kitu hivi, kinakatika kabisa. Lazima kitu kitokee, alama ya kukatika itokee. Maombi ni sawa na kuchoma kitu kwenye moto, lazima kitaungua. Kama kinapikwa kitaiva, labda kiwe jiwe, lakini moto wa Mungu hata jiwe linaungua. Kwa hiyo maombi ni kitu kinacholeta majibu, kinaathiri. Tatizo wengi hatuna maisha ya kuomba. Hapo ndio tunaanza mgogoro. Bwana atusaidie. Wengi hatuna maisha ya kuomba. Hatuna maisha ya kuomba. Na Mungu akasema, mwanangu, maisha ya kuomba ndiyo maisha ya ushindi. Mkitaka mkomeshe hizi vita za kila siku, muwe na maisha ya kuomba, sio kuomba kwa matukio. Muwe na maisha ya kuomba. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Maana kuna watu hizi siku 7 zikiisha wanasema haleluya, wanatundika vinubi, wanasubiri tena la mgambo likilia. Wewe wakati umesikia kabisa ajenda ya maombi yetu, tunaombea kongamano, Mungu akutane na watu. Sikilizeni, Mungu anatembea na ajenda, wewe una mambo yako, si ndio? Naamini unanielewa, mtu mzima. Watu wa Mungu, ukienda na tatizo lolote kwa Mungu, Mungu atakwambia mwanangu, usijisumbue kwa lolote, bali katika kila jambo kwa kusali na kuomba. Na hata kama kuna laana, mambo unayoyapitia ni laana, ulianguka kwenye majaribu, neema imeachiliwa kwenye maombi. Katika Hosea 14:1-4, Hosea 14:1-4 anasema jamani, tumrudie Bwana kwa maneno, hiyo itakuwa ni kama sadaka kwetu. Tuombe, tumwambie atakabali mema, aondoe mabaya. Mungu anasamehe. Na yeye akasema Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14, kama watu wangu wakiomba, wakilia, wakanyenyekeza, wakanitafuta uso, mimi nitashuka nitawaponya. Kwa hiyo haijalishi umefanya nini, ila tu usifanye makusudi, si ndio? Bwana asifiwe. Kwenye maombi kuna majibu. Sasa naanza pointi moja hii ya maombi. Maisha ya maombi yanahitaji mambo yafuatayo. Ili uwe na maisha ya maombi unahitaji mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kuomba. Sasa unasema maisha ya maombi tena yanahitaji kuomba. Ndiyo. Namba moja, maisha ya kuomba yanahitaji kuomba. Hitaji la kwanza la maisha ya maombi ni kuomba, na lazima uwe na ratiba ya kuomba wewe kama wewe, na bila kuanza kuomba huwezi kuomba, na bila kuomba hutapata vitu vipya, hata ulivyo navyo huwezi kuvilinda. Umesikia nilichosema? Bila kuanza kuomba huwezi kuomba. Na hii inazungumza maisha yako ya nyumbani, sio haya ya kanisani. Kanisani ukija utaomba tu. Kuna watu akiwa hapa anaomba lisali moja, nenda nyumbani kwake dakika 10 nyingi, hawezi tena. Mungu atusaidie, atupe neema. Haleluya. Lakini pia kuomba si kupiga magoti tu, sio kulia peke yake, wala sio kufunga tu. Ni kuisikizisha sauti kwa Mungu, ni kumsikia Mungu, ni kuongea na Mungu, pamoja na kuuathiri ulimwengu wa roho. Sasa hiki ndio nakizungumzia, kuuathiri ulimwengu wa roho. Maana kuna maombi tunaomba hayaleti madhara kwenye ulimwengu wa roho. Unafunga, maombi hayaleti madhara. Sasa tunataka tuombe maombi yatakayoleta madhara. Kwa hiyo lazima uhakikishe sala zako na maombi yako kwanza vinasikiwa na Mungu, lakini vinagusa na kuathiri vitu vya rohoni. Mungu akawa ananifundisha hivi, anasema mwanangu, kwenye maombi hakuna ubisho. Haleluya. Kwenye maombi hakuna masiala. Kwenye maombi hatutafuti ufahari. Kwenye maombi hatutafuti sifa. Kwenye maombi hatutafuti kuonwa. Kwa hiyo usije ukawa mbele za watu ukaigiza, oh, haleluya, nachoma. Sikiliza, hatutafuti fashion, tunagusa kitu. Gusa kitu. Shuhudiwa moyoni kwamba maombi yangu yanagusa kitu. Haleluya.
Yanapiga kitu. Maana kuna watu ni wajanja wajanja, mkiwa mnaomba hivi, ukimsogelea kwanza anakuwa ana mambo, ukimsogelea na katika jina la Yesu. Yaani sikiliza wewe ndugu yangu, unachokifanya unamwendea simba na bunduki ya bandia na atakurarua. Hakikisha maombi yako. Kuna wakati nilikuwa naomba mahali wanasema mashauri, funga ibada. Haya, Baba, kwa jina la Yesu ninaombea wiki nzima. Alafu kuna watu wanafanya hivi, ndio ndio, oh, haleluya. Sasa nikawa nawasikiliza wale. Nashusha point, watu watakapoenda kazini milango ifunguke. Ndio ndio. Baadaye nikaambiwa wewe hapo unafanya sifuri. Nikiona tu nawasikia, uwezo kawaambia wewe nyamaza. Wengine ni watu wazima, si ndio? Naanza moyoni nasema ajua. Ajua manake naanza upya. Narudia, Baba, kwa jina la Yesu. Moyo wangu nataka uongee na Mungu. Maana maombi sio fashion. Maombi sio sifa. Maombi sio ufahari. Usiigize kujaa roho wakati hujajaa, kwa sababu tunapiga kitu. Kuna kitu kitakuwa kinakucheka kwenye ulimwengu wa roho. Usikubali maombi yako yachekwe, yaguse kitu ya athiri, kama kisu vile kinakata. Haleluya, jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo ili tuwe salama na miliki zetu, tuhakikishe maombi yetu ni silaha inayofika kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kitu inaondoa, kuna kitu inakata kweli. Hatutaki kujifurahisha. Siku moja nilikuwa tuko chuo na rafiki zangu, ghafla niko nasoma hivi, nikaona moyo umekosa amani, nikafunika pale pale madaftari pap, nikaondoka kwenda nyumbani geto. Nimefika nyumbani, napiga magoti kuomba, Baba, kwa jina la Yesu ni rehemu. Nikainuka, kwa jina la Yesu nachoma nini, nikapiga magoti, Baba nachoma, nikapiga nikapiga, nikainamisha kichwa, kausingizi kakapita kama dakika moja tu. Nikaota ndoto, mimi yule yule na nguo zile zile, muda ule ule, nimetoka chuo na kwenda kuomba. Nimefika njiani nikahisi kama kuna mapepo, nikasema kwa jina la Yesu, pepo likatokea mbele yangu. Hey, nikasema kwa jina la Yesu lingine. Alafu nikisema kwa jina la Yesu, kuna vyuma virefu hivi vinatoka mdomoni kwangu. Sasa vinaenda, viko dhaifu, vinaenda hivi. Alafu vikifika lile pepo linakipangua hivi pap, kinaanguka chini. Alafu nasema kwa jina la Yesu lingi. Nikakuta nimezungukwa, nikabaki kwa jina la Yesu, kuna vyuma vinatoka hivi, oh, linapangua. Nikashtuka kwenye usingizi, nikasema nimeelewa. Nikavua suruali, nikabaki na pensi na shati, nikatoa, nikaweka mziki mpaka mwisho. Nilipiga maombi. Hey, nimegundua kumbe kuna vyuma vinatoka. Kuna watu wasema, yani jamani huyu mtoto sasa, yani huyu shetani ashinde na alegee eti shetani. Kwa hiyo mtu anaenda tu kuomba ile kistaarabu. Oh hallelujah, in the name of Jesus. Ndugu yangu, hakikisha maombi yako yanapiga kitu. Tumeelewana eh? Kwa hiyo niliomba nikalowana jasho, kila kitu nimelowana, nilipiga mpaka nikasikia ile hali imefutika fa. Baada ya siku ngapi ngapi nikiwa nimelala pale ndani, nikaona kulikuwa na binti pale, ndugu yangu anamfahamu, akaja kwenye ulimwengu wa roho, ana nguo, yuko uchi, anataka kuja kufanya ukahaba na mimi. Nikashtuka kwenye kitanda, nilimpiga ngumi za hatari mpaka nikamtoa nje. Alafu nimerudi ndani nakaa hivi, nikashtuka na hema. Wenzangu sikuambia, asubuhi yake binti yule anisemeshi. Baada ya wiki kama ngapi sisi hatupo na ndugu yangu sijui tulienda wapi. Tulikuwa na rafiki yetu mle. Anasema siku hiyo amekaa macho, akaona mlango unasukumwa hivi, akakurupuka akaenda kuuzuia, alafu mlango unajisukuma tu. Akaona mikono ya binti, akakumbuka kusema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mlango ukajirudisha mbap. Akaanza kuogopa, anasema akabidi achukue simu aweke nyimbo za kuabudu. Akaweka nyimbo za kuabudu na headphone kwamba mapepo yakija atasikia nyimbo za kuabudu. Akashangaa mkono unatokea uvunguni, hajalala, unatokea uvunguni unaishika simu. Anasema akakumbuka jinsi ambavyo huwa tunakemea, akasema kwa jina la Yesu. Alilala kwa hofu. Mimi nilimvulia shati na suruali nikabaki na pensi. Hakikisha maombi yako yanapiga kitu. Maombi wapendwa, sio ufahari.
Yaani ukiona hauzami rohoni, bora mwambie mchungaji, baba niwekee mkono nizame, kwa sababu kuna kitu nataka nipige. Usiende na bunduki bandia kwenye maombi, hatuigizi. Maana wako watu wa namna hiyo, anakaa na simu yake, alafu akikuona mchungaji umepita, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nachoma, nachoma, nachoma. Hapo ndio unaposhindiwa. Leo tutayaombea maombi yetu yawe active na effective. Iwe ni silaha yenye moto, iwe ni bunduki yenye risasi za moto. Mwambie Baba, sharpen maombi. Umewahi kuombea maombi eh? Leo tutaombea maombi. Haleluya. Tuko pamoja eh? Maombi hatuhitaji kujionyesha wala kutafutia ufahari wala sio masihara wala utani utani. Shetani na mawakala wake wanatushindia hapo. Anakushangaa unapiga makelele lakini hakuna chochote. Tutahakikisha maombi yetu ni effective. Effective. Kuna mtu mahali tulikuwa tunaenda tunaomba, anaanza kuigiza eti kajaro. Yaani ukimwangalia, kuna siku yeye amekaa mbele anaabudisha, alafu akazama eti, alafu akapitiwa usingizi. Nikamwona kijana mmoja ananiangalia na mimi namwangalia. Hivi kweli unaweza ukajaa kabisa mpaka uso ukajikunja, alafu kwa Yesu. Nikasema huyu anafanya masiala. Jamani, Bwana asifiwe. Tuwe na maisha ya kuomba, lakini huko kuomba hakikisha kuna gusa kitu. Tumeelewana eh? Omba mpaka uone kuna kitu unagusa. Usiigize maombi, usiigize. Kama huwezi kuomba, mwambie mtumishi niombee. Sawa, mtu wa Mungu, kuna kitu tunataka tupige, na ukiwa unapiga kitu unasikia kabisa. Na kuna wakati mimi naweza nikaanza maombi nusu saa bado yani sisikii, hakuna ninachofanya. Nikiendelea saa moja likiisha, ile ninapoingia saa la pili naanza kusikia kitu. Bwana asifiwe. Ninapoendelea saa la tatu naona sasa nimefika, ndo nimeanza kupigana, naanza kupiga kitu. Sasa shida yetu sisi hata usikii chochote, alafu unawahi na kuacha maombi. Jamani, wanatushindia wapi? Na tunaomba maombi yetu yanakwenda hivi kama vyuma visivyo na nguvu, yanaanguka paa. Na sasa yakikuta ndo una mahasira na mtu, ndio kabisa hujasamehe, ndio kabisa maombi yanakuwa butu. Una dhambi na mambo mengine, maombi yanakuwa butu kabisa. Tutaenda kumwambia Mungu tusaidie maombi yangu ili yawe sharp, yakate, yaangushe. Nini kinatakiwa Bwana? Tumwambie Mungu tia dawa kwenye maombi yetu. Kuna wakati wanaomba nafika mahali naona siendelei na haya maombi. Yesu, noa imani yangu, kwa sababu imani nafanya maombi yapige, si ndio? Anza kuombea imani hata nusu saa mpaka nione hofu ile imetoka. Mbona nilipokuwa naomba hela nasikia napewa alternative. Naombea fedha, Mungu achilie milango, Mungu unaweza. Alafu nasikia wazo linakuja, utauza ile nani, utaenda kukopa kwa fulani. Sikiliza, piga kwanza hilo wazo. Umeelewana? Namwambia Baba, nipe imani kwanza. Naombea imani kwanza. Ndio maana watu wenye maisha ya maombi, maombi ya nusu saa hayawatoshi. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna vitu Mungu anakupitisha, anakupitisha. Maombi yako yakuse, yakuse. Alafu haya nao yazungumza ni maombi ya vita, sio ya mahitaji. Umenielewa? Maombi ya mahitaji unaomba sekunde moja tu. Mimi sijui wewe, lakini mimi nikiwa naomba hela au nguo zimechakaa au nataka kwa ajili ya mke wangu niwanunulie sijui nini, huwa naomba dakika moja tu. Baba, naomba nguo zimechakaa, mke wangu nguo au mimi baba. Maombi ya vita, kuombea kazi ya Mungu, kulilia watu wafunguliwe, yanahitaji upige kitu. Kumweleza mahitaji Mungu si anasikia tu kirahisi. Simama juu tumwambie Mungu, noa imani yangu, noa maombi yangu, noa kufunga kwangu. Nataka kila ninapoomba maombi yangu yaguse kitu, yakapige kitu. Lakini mwambie Baba, nipe utii kwenye sauti ya Roho Mtakatifu na uwezo wa kuchukua hatua haraka, niweze kuacha, niweze kuondoka. Kuna siku utaalikwa sherehe kubwa kabisa ofisini kwako, tena wewe unapewa kiti cha mbele, Roho anakuambia usiende. Sikilizeni, tutamtii Roho kuliko mialiko.
Una kadi kabisa ya harusi, yani unataka kwenda ukumbini, Roho anasema usiende, rudi nyumbani ukaombe, ingia ndani kuomba. Au uko kwenye mapochopocho katikati pale, Roho wa Mungu anakwambia funga. Usianze kusema sasa watanionaje ugenini, we usipate shida. Watakuonaje? Watajua huyu mtumishi wa Mungu, maana wanajua walichofanya. Mungu atusaidie tusishindwe na shetani, na hatutashindwa na shetani. Na leo tunakuhakikishia utaisikia sauti kukuokoa. Kama sio kwa wazo, itakuja kwa ndoto. Kama sio kwa ndoto, mtumishi atasema neno. Kama sio kwa mtumishi, hata rafiki atakusemesha. Yaani nasema hivi, hatutapata mabaya ya shetani na wachawi bila taarifa. Na ninyi mabinti mko hapa, hautachumbiwa na mtu usiye na taarifa naye. Yaani tu mtu anakuja, wewe uelewi, hata Mungu hajakusemesha, kataa hiyo. Kuna mtu anasema oho, huko sasa umeenda mbali. Sikiliza, Roho Mtakatifu alisema atakupasha habari za mambo. Sasa kama mchumba anakuja anakuficha ili iweje? Atakwambia tu anayekuja ni nguruwe, usimkubali. Anayekuja ni swala kama wewe, au ni kondoo kama wewe. Mungu atakusemesha, hawezi kukunyamazia. Haleluya, watu wa Mungu. Jamani, tumshangilie Yesu wakati tunaenda kuomba. Mungu ni mzuri. Leo mwenzenu, kwenye majaribu ninayopitia, nikiingia kulia, naingia kuomba msamaha. Nasema Mungu, wewe ni mwema. Hakuna siku Mungu ameniacha nimepata mabaya asiseme, haijawahi kutokea. Hata watoto wakiumwa, kama ni kitu cha shetani, Mungu atasema. Hata leo mpaka wao wanashangaa inakuwaje. Kama ni ugonjwa wa kawaida nitajua, maana tuko duniani jamani, si ndio? Tunaishi dunia hii yenye matatizo. Kuna mbu, kuna UTI, lakini eti shetani anatuloga hatujui. Shetani analoga kanisa na watu wote wako hapa. Eti shetani, haiwezekani. Tatizo huwa hatutii. Leo anakuambia leo mwanangu, 10:30 ingia kanisani. Nataka leo wewe uwahi saa 10 uwe pale. Tunalala mpaka saa 1. Mungu anakusemesha kitu, fanya. Namalizia ushuhuda huu. Mama mmoja akaniona Mashauri, nimezama kichwa kwenye bahari, nimezama mwili, kichwa kiko nje na mkono. Kwenye maono ya ndoto. Mashauri, huyu anayetuhubiria imekuwaje? Mungu, sili sinywi mpaka nione kumetokea nini. Kuna nini Mashauri? Siku ya kwanza sili sinywi, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, kashindwa hata kwenda kazini, kalala tu kitandani. Anasema Mashauri, kuna nini? Akaonyeshwa ukuta, akasema sijaelewa, sili sinywi, kuna nini mtumishi? Kaahirisha mambo yake, anatii ile sauti. Siku ya saba akaonyeshwa kuna mdada nimemdharau, maana nilikuwa na tabia mbaya, nikiona mtu tu amenichukia, ananinenea mabaya, namdharau. Kumbe Bwana usidharau watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Usije ukamwona huyu ana akili, huyu la hivi hivi, na wewe unakuwa la hivyo hivyo. Akaja kunisaidia, lakini yule mama alitii ile sauti, akaahirisha vitu vingine. Ushindi wa wana wa Mungu uko kwenye kutii. Mimi nimefeli, nilishindwa kutii sauti iliyopita kwa mke wangu, nikang'ang'ana na maambisheni yangu na mitazamo yangu. Leo nikiingia kuomba kwa ajili ya lile jambo, nalia, nasema Mungu wewe ni mwema, hujawahi kunitupa, hujawahi kuniacha. Mungu anasema hata tulipopitia matatizo ya uzazi, Mungu alisema mpaka kwa masikio tukamsikia. Mungu anasema katoeni sadaka ya shukurani. Mungu hawezi kunyamaza shida unayopitia, ugumu unaopitia, asiseme. Sio Mungu tunayemwabudu. Nyosha mikono yako, mwambie Mungu, nisaidie utii, nisaidie kusikia, kuelewa, alafu nisaidie maombi yangu yaguse kitu, nisaidie, nataka kuomba katika roho, katika jina la Yesu. Hebu sema mimi maneno haya, sema: Mungu wangu, ninajua kwamba umeleta ujumbe huu kwa sababu unataka kuninoa, uko tayari kuyanoa maombi yangu yakauathiri ulimwengu wa roho. E Bwana Yesu, taki kuombaomba tu, nataka kuomba maombi yanayofaa, maombi yanayoathiri ulimwengu wa roho.
Funga zinazoathiri ulimwengu wa roho. Bwana Yesu, nipe roho ya kutii, nipe roho ya utayari kuchukua hatua ya kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Asante Mungu kwa sababu sitashindwa tena. Asante Mungu kwa sababu ya uaminifu wako. Ninajua kwamba wewe ni jana na leo na hata milele. Ulivyokuwa kwa Elisha ndivyo ulivyo kwangu. Asante Mungu kwa kuwa adui hatafanikiwa katika maisha yangu na katika huduma yangu na katika kanisa langu. Katika jina la Yesu ninapokea. Anza kumwambia Mungu anoe maombi yako katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, Mungu wa Israeli mwenye nguvu, ninajua saizi Bwana umeshika vinoleo, umeshika upanga mkali kabisa, ili Bwana kubadilisha zile panga zilizobutu, panga za maombi zilizobutu, panga za kufunga zilizobutu, zikawe panga kali. Bwana, tunahitaji upanga ule ambao utakata vipande vipande kama ilivyoandikwa kwenye Isaya, Mungu wa Israeli, kwamba jina linashuka kutoka juu linaenda kwenye shingo ya ubatili. Maombi yetu kwa jina la Yesu Bwana yafike kwenye shingo za ubatili, yakakomeshe yale matatizo, yakakomeshe yale magonjwa, yakasambaratishe vile viti vya enzi vya giza. Mungu, katika jina la Yesu, kila mshirika Bwana anapokuwa kule chumbani, anapokuwa kule nyumbani kwake, awe na maombi ambayo yanakatakata maadui zake, yanasambaratisha ngome, yawe ni mfano wa kombeo linalopiga kwenye paji la kichwa, kama ilivyoandikwa, uzao wa mwanamke uta mponda kichwa adui. Mungu, maombi yake mtoto wako huyu katika Kristo Yesu, Mungu, katika jina la Yesu, yakaponde kichwa, yakapige kule kule gizani katika jina la Yesu. Asante kwa sababu Mungu unaenda kufanya mambo makubwa katika jina la Yesu. Maombi yake peke yake yatoshe kufukuza majeshi, maombi yake peke yake yatoshe Bwana, yanoe maombi ya watoto wako leo, yanoe maombi yetu leo, yanoe maombi yetu leo, viwe ni vyuma vinavyokwenda kwa nguvu, iwe ni risasi inayotoboa katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunayakataa masiala kwenye kuomba, tunakataa ufahari e Bwana, maana hakuna anayetutazama, maana hakuna tunayemfurahisha, ila tunasambaratisha adui Bwana, tunaathiri kwenye ulimwengu wa roho. Baba, katika jina la Yesu, zile ngome ambazo zilikuwa zimechezea maombi ya mtumishi wako, zimechezea uokovu wake, leo sasa anakwenda kivingine. Maombi yaliyonolewa, maombi ambayo ni active, maombi ambayo ni effective, yataleta mapinduzi. Kabla ya kuombewa, pepo watang'oka. Kabla ya kuombewa, magonjwa yatang'oka. Kabla ya kuombewa, laana itafutwa. Maombi effective, e Bwana, maombi effective, e Bwana. Noa Baba, noa imani zetu siku ya leo. Watoto wako Bwana wako wanafunga siku 21, hawaoni mabadiliko. Mungu tengeneza, kama vitu vya kunoa ni vya kutengeneza, sema nasi Mungu wetu, sema nasi Mungu wetu. Najua unatuhurumia, unakasirika kuona maadui wanatawala mitaa yetu, maadui wanatawala mikoa yetu, maadui wanatawala nyumba zetu, hadi kuna wakati Mungu unatafuta kisa ili tu wapigwe. Mungu tusaidie kuwa na maombi halisi, kuwa na maombi effective. Mungu anoe imani yako sasa katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa Israel, achilia neema ya usikivu, achilia neema ya kuchukua hatua haraka. Mungu kutii haraka, Mungu kutii haraka, Mungu kuamua haraka, Mungu katika jina la Yesu. Ukisema tunyamaze, tuwe haraka kunyamaza. Mungu tusaidie Bwana. Ukisema ondoka, iwe haraka kuondoka. Tuwe na ujasiri wa kuondoka, tuwe na ujasiri wa kusema hapana. Baba Mungu tusaidie.
Tuwe na uwezo wa kunyamaza katika jina la Yesu. Mungu, katika jina la Yesu, achilia neema Baba, achilia neema Mungu wetu, pindua maombi yetu, pindua uombaji wetu Mungu, katika jina la Yesu. Wewe unatamani tushinde na sisi tunatamani tushinde. Noa maombi yetu Bwana katika jina la Yesu, visitoke vyuma dhaifu katika jina la Yesu, zisiwe bunduki bandia katika jina la Yesu, ziwe bunduki za risasi ya moto katika ulimwengu wa roho.